Chenye kilisababisha, nilikuwa nakaa nyumbani sina kazi yoyote, alafu nikaona umasikini unazidi, ndio nilikuwa nafanya biashara ya kawaida, na hiyo biashara ya kawaida nilikuwa naifanya inanitia hasara kila siku kila siku. Nikaona sasa nifanyeje? Nikaenda kujifunza kushona na nikajua. Sasa nikaanza kufanya kazi yangu, na hii kazi yangu ni muhimu sana kwa sababu inalisha watoto. Changamoto ambazo tunazipata hizi matirio zetu, kuna mtu anakuja na kwambia kata hii matirio, hajalipa hizo pesa, alafu na kata hiyo matirio unashona, ukimaliza kushona hakuji kuchukua nguo yake. Kwa upande wa matirio umeanguka, na kwa upande wa hiyo pesa unaanguka tena. Naweza kuwapatia ushauri wa hivi, yani ukiingia kwa kazi, cha kwanza uipende, ujisikie kama ni kazi yako, alafu nawapatia ushauri wafanye bidii na haraka sana, kwa sababu hii kazi yetu hata uende mahali wapi, hii kazi iko inaendelea na unatunza watoto yako vizuri sana, kwa sababu hii kazi hauwezi ukakosa customer.